Jimbo Katoliki Moshi. Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Mpendwa na Mheshimiwa Mkuu wa Shule Sista Wakita pamoja na watawa wote, wapendwa walimu, wapendwa wahudumu, wapendwa wanafunzi wote na wengine wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Basi sisi mapadri wenu, wahudumu wenu wa kiroho, tumekuja kusali pamoja nanyi kwa lengo maalum. Namuona baba paroko wenu hapa, msaidizi wake, na sisi tumetoka uaskofuni kuja kuadhimisha misa pamoja nanyi. Pamoja na nia nyingi mlizoziweka juu ya altare, nia inayotawala ni kumshukuru Mungu, kumshukuru hasa kwa maendeleo mazuri ya maisha ya kiroho, maisha ya maadili na maisha ya taaluma yanayoonekana katika shule hii changa. Kwa namna ya pekee sana, matokeo ya taaluma hiyo ni kwa form 2 au form 4 mwaka jana yamekuwa ni ya juu sana, ya viwango vya juu, viwango vya juu. Viwango vya juu sana. Kumbe nyinyi ni watu wa viwango vya juu. You are the people of high grade. High grade. Yaani huko huko na pepea high grade. Kwa hiyo tumekuja kumshukuru Mungu pamoja nanyi. Kumshukuru. Kumshukuru, kuwashukuru nyinyi hasa uongozi wa shule, walezi, wakufunzi na nyinyi wanafunzi. Kwa hiyo la kwanza tumekuja kumshukuru Mungu, maana hakuna chochote kizuri tulicho nacho sisi, hakuna chochote kizuri. Kila uzuri unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Mungu ndiye chanzo cha uzuri wote, kwa sababu tunasema katika falsafa aliye mzuri ni Mungu. God is good. Is the source of good. God himself is good. Na sisi ni attribution tu za nani? Za uzuri wa Mungu. God is good itself. Ehe. Sasa uzuri wote umetoka kwa? Uzuri wote umetoka kwa Mungu. God is good. God is good. God himself is good.
Mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Aha. Mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Hapa katika hii shule, katika udogo wake na uchanga wake, kuna utakatifu. Mungu anaona mnavyomuinua hapa. Kuna utakatifu mahali hapa. Kuna misa hapa kila siku, baba paroko au ni siku moja moja? Yaani kama watu ambao mnakuwa mapadri, mnakuwa masista, misa kila siku. Nyinyi watakatifu, you are angels. You are angels of the Lord. You are the saints of the Lord. Sikiliza, sikiliza, msikilize vizuri. Mwenyezi Mungu ana ujumbe kwenu leo. Kila siku tunaposoma masomo hivi tunasema sasa Mungu anajasoma misa leo ya Kwaresma, sisi tunakuwa tunataka aje akasome misa nguo nyeupe, tufurahi, sisi tunang'aa weupe hapa. Sasa anatuletea tena mambo ya Kwaresma na nguo za Kwaresma. Hakuna shida, sikilizeni masomo. Somo linasema Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie watakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Na nyinyi mnajitahidi sana kuwa watakatifu. Mnajitahidi sana kuwa watakatifu. Mbona hata mjipongezi jamani? To be saints is a great value, is a great virtue. It's a great virtue, ni fadhila kubwa. Nyinyi mnajitahidi sana kuwa watakatifu. You are trying your best to be holy because every day you have the Holy Mass in this floor. Every day. Sasa Mwenyezi Mungu anapoona mahali pa namna hiyo, wapendwa, anapageukia. Wanajaribu kuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Shule ina harufu ya utakatifu. Wanafunzi wana harufu ya utakatifu. Sasa si kweli, mbona mnacheka? Kwani nyinyi ni vishetani? Mbona mnacheka? Nyinyi mna harufu ya utakatifu, si ndio? Na mna harufu ya utakatifu kwa sababu amesema msiibe, msidanganye, msiambiane uongo. Kwani hayo yako kwenu? Msiibe, msidanganye, msiambiane uongo, msiape kwa uongo kwa jina la Mungu. Sasa nyinyi kwani hayo yapo? Msiibe sadaka, msimtukane mwenzako, usimfinye sikio, usimtukane, usimfinye. Kwani hayo yapo kwenu? Hii si mitakatifu ya Mungu. Semeni basi, we are the holy ones of God. Okay, we are the holy ones of God. We are the holy ones of God. Again, again, we are the holy ones of God. We are the holy ones of God. We are the holy ones of God. And really, you are, because you are trying your best to be holy just as God himself is holy. Mutakuwa watakatifu kwa sababu mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Na nyinyi mnajitahidi kuwa watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Shule yenu ina harufu ya utakatifu, na nyinyi wenyewe mna harufu ya utakatifu wote, shule nzima. Sasa wewe Very serious in praying. Hard workers. Ninyi ni watu mnaofanya kazi sana ya kusoma. Ya kusoma. Alafu ni watu wema, wanapendana, alafu ni watu watii. Yaani hata siku moja hawezi kumwambia mwalimu haiwezekani. Yaani hata akichapa kidogo anasema thank you so much teacher. Can you increase a bit? Ndio. Ukija kufinya kidogo unasema asante sana. Dear sister, can you continue so that I can be more disciplined? Ndio, najua ndio mko watu namna hiyo, siku moja majitu ya kuchapa kidogo au ukifinywa usilie, unaanza kulalamika kwa sababu najua mimi nafinywa ili niwe mtu zaidi, niondokane na upumbavu. Kwa hiyo mimi najua mko watu namna hiyo. Ukifinywa kidogo au ukichapa kidogo, mimi narudi namwambia thank you dear sister, can you increase at least degree? Si ndio? Hapo vipi? Hapa hapana. Sasa mkichapa kidogo ndio mnakuwa na akili kama hamna habari. Sisi tulikuwa na akili sana zamani, maana tulikuwa tunachapa. Haya, sasa nyinyi hamchapi siku hizi, sijui mnapataje akili. Basi muendelee kusali kwa wapenzi wa Yesu awajalie zaidi kwenye akili. Sawa? Maana kama mtaki kuchapa, mkichapa kidogo unakuwa na akili kweli. Sasa nyinyi kama hamchapi, endeleeni tu kumwomba Yesu aliye na uwezo wote awajalie akili ya kufaa. Sawa? Basi kumbe ndugu zangu, jambo la mwisho ninaomba tuendelee kuombea shule hii. Tumekuja kuendelea kuombea shule hii ustawi. Ustawi wa kila kitu. Ustawi wa kila kitu. Ustawi wa utakatifu. Ustawi wa utakatifu mahali hapa. Tukimpendeza Mungu atakuwa ni sababu ya kutupatia fadhila nyingine zote. Yaani hii hali iliyoko hapa ya kumpa mtu nafasi ya kwanza kila siku, darasa la kwanza linapewa kwa Yesu kila siku, ni heshima kubwa sana. Hii iendelee. Ndio maana mnainuliwa hapa, ni Mungu anawainua. La pili, muendelee kutenda matendo mema kama Yesu anavyoambia ninyi. Tendeni matendo mema. Shule isimame kwa jina la Yesu. Shule hii isimame kama mikono ya Yesu. Iwe ni mikono ya Yesu. Kwa namna mbalimbali. Nyosheni mikono yenu. Nyosheni mikono yenu kwa maskini. Nyosheni mikono yenu kwa watu ambao hawana maji. Nyosheni mikono yenu kwa watu ambao ni wageni. Nyosheni mikono yenu kwa watu walioko hospitali. Nyosheni mikono yenu kwa watu walioko jela. Yaani kwa namna mbalimbali tu mnavyoona kwenye mazingira, na Yesu ataendelea kuwainua. Lakini muendelee kufanya kazi. Walimu, endeleeni kufanya kazi vizuri mkiwa mnaheshimu uongozi. Uongozi ni kitu muhimu sana katika jamii. Lazima muwe watii na muwe waaminifu katika uongozi wa shule, kwa sababu kama jumuiya haina uongozi ambao umesimama na unaong'aa, hata inakuwa ni shida Mwenyezi Mungu aweze kuingilia kati ya wafanye watu watakatifu na kuwainua. Lazima uongozi, mfuate taratibu za shule. Na ninyi wanafunzi muendelee kusoma so that you may continue to shine just as you have shined. Yaani mshine, mung'ae mpaka watu waseme jamani, hiyo Archangel iko wapi? Ngoja tuitafute. Wanaitafuta, wanaitafuta, wanakwenda, wanasafiri, wanafika hivi, wanaambiwa sio hapo. Wanasafiri, wanasafiri, wanaipitiliza, maana sasa mko huku chini. Wanapitiliza, wanaenda airport. Wanaambiwa hapana, endeni tena. Wanapitiliza, wanakwenda, wanaenda Machani kule karibu na parokia yetu ya Mtirini. Wanatafuta Archangels. Wanatafuta kwa sababu gani wanatafuta? Why are they looking for you? Because you are shining. They are looking for these people who are shining so nicely, so much. Kwa hiyo muendelee kushine. Ili muendelee kushine lazima mfanye hayo yote. Na nyinyi wenyewe muwe wanafunzi mnaosoma. Mpende kitabu, mpende.